Tumezungumza vitu vingi sana ambavyo ni vya msingi na vya kujenga, na tumezungumza kwa kirefu zaidi, na ni kama nilivyosema, ipo siku maalum ambayo tutaiandaa, tutaruka live ili wakati tunazungumza watu waendelee kupata madini.
Ndio.
Lakini kwa mwisho mwisho, kwa kumalizia, unawaambia nini Wanarukwa na Watanzania kiujumla? Kwa sababu tumalizie malizie kwa staili kama hiyo, maana tulikuwa na mada nyingi sana.
Oh, kwa mimi kwanza, Mtanzania yoyote aliyo safi safi, yani mwenye utashi, mimi namuomba ili tuweze kudai maendeleo kwa pamoja, ni lazima tukapige kura,
Na Ndio.
alafu tuwe na final say ya kudai maendeleo.
Okay.
Unajua bwana mtangazaji, bwana Alex,
Naam.
usipopiga kura ukazila ukalala, unaenda kumdai nani maendeleo wakati ukumpa kura?
Ni jambo ambalo haliwezekani.
Maana yake unabaki ndani ya miaka 5 unanung'unika. Tumpe kura kuanzia diwani, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais.
Na Mheshimiwa Rais.
Tubaki kazi yetu ni moja, tumsumbue Daktari Samia Suluhu Hassan kumuomba maendeleo. Na kwa kuwa ulimpa na ukamuweka, staili yoyote ya kuomba maendeleo ataileta. Lakini ukiwa ukumpa, ulimpinga, uliona aenei, utakuwa na pawa ya kuomba maendeleo?
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Naam.
Lakini mimi nawashauri Watanzania wenzangu, kwa kuwa hii hatuendi kuibadilisha nchi, tunaenda kuchagua viongozi waliochemka, tutoe tukaweka spare mpya. Na bahati nzuri Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati kuu imetuletea viongozi wazuri sana, kwa sababu mchakato ulikuwa mkubwa na tumekaa. Uchaguzi uliofanyika mwaka huu ni tofauti na miaka yote nilishawahi kuona chaguzi, kwa sababu tulikuwa tunaamini wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako wengi sana walio bora, na tukafaulu. Mchakato ukaenda, tukachagua viongozi bora, tukawaletea wananchi. Yawezekana wewe binafsi ushawahi labda umpendagi tu, unajua binadamu kuna watu wanaweza katokea tu automatic ampendagi tu huyo mtu, na huyo mtu ndo aliochaguliwa na wananchi. Maana yake ili tuombe maendeleo na tuwe na sifa na tija ya kulalamika maji siyaoni, barabara sioni, inatakiwa tuwape kula, alafu sisi tudai maendeleo.
Asante. Ulikuwa nami Alex Filimoni, CEO wa Lwiche Media, na nilikuwa na Big Kanumba, mzee wa mkoa wa Rukwa, anapatikana Sumbawanga mjini. Ni mtu ambaye akisema jambo linazaa matokeo na anazaa matunda. Mwisho wa kipindi kingine ndio mwanzo wa kipindi kingine.